Mabadiliko kwa kasi.
Yanga mpya, Mikakati yetu ndio hiyo hii, Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi.
Mabadiliko kwa kasi.
Kwa maana tunazungumzia hivyo kwa maana kila siku Yanga inasajili wachezaji wanakuja wapya na Yanga inakuwa ni mpya. Kwa hiyo ndio maana tunasema Yanga mpya, mabadiliko Yanga mpya, sisi ndio Yanga.
kwa kasi.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana tuweze kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo, na leo tumefunga safari hadi tawi la Argentina ambalo hili ni tawi la Young Africans, tawi la Argentina. Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi, Yanga bingwa na kihistoria mara 27. Hapa tumekuja ndani ya tawi hili la Young Africans maeneo ya Magomeni ya Argentina kuja kuzungumza zaidi na mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 30 katika dimba la Azam Complex. Ni mechi ya marudiano, mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi kati ya wenyeji Young Africans dhidi wenyeji ni Al_Merkhei, huko Young Africans wakiwa wameanzia ugenini na sasa hivi watakuwa nyumbani wakiweza kukaribisha Al_Merkhei. Na Young Africans ana mtaji wa magoli mawili tayari akianzia ugenini na sasa hivi anakuwa yupo nyumbani. Tumekuja hapa tunaenda kuzungumza mengi zaidi na mashabiki wa Young Africans ambao ni wanachama ndani ya Safari.
Habari yako? Heri heri.
Mbona kinyonge sana?
Tuko kwenye discussion hapa. Si unajua sasa tunaelekea kwenye mashindano makubwa, kwa hiyo lazima tujipange.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mauridi Sindano. Yeah.
Bwana Maulidi, Young Africans mna mechi tarehe 30 dhidi ya Al_Merkhei kutoka Sudani. Wewe mchezo huu kwako unautazama kwa taswira gani? Tukianzia sehemu, kwa sababu Al_Merkhei pia sio wazembe, sio kwamba wako kinyonge nyonge, na wachezaji pia ambao wanaogopeka zaidi hasa sehemu za kushambulia, lakini pia wana safu ya ulinzi iliyokuwa imara. Pengine mchezo wewe kwa haraka haraka ukiutazama utakuwa na mchezo, utakuwa unauzungumziaje kwanza mchezo, utakuwa ugumu kiasi gani na wepesi utakuwa sehemu gani?
Shida inakuja sehemu moja. Kwa sisi hapa kila mchezo kwetu ni mgumu. Lakini kila matokeo tunapozidi kupata matokeo kwa upande wenzetu, upande wa pili wanakuambia timu tunazokutana nazo ni za hali ya chini sana. Lakini kwamba hawaangalii performance ya Young Africans na timu pinzani. Kwamba Yanga wanawazidi yoyote pale, hata yeye mwenyewe alipaki basi. Aliweka container golini na mambo yakamuia magumu mpaka kaenda kwenye maamuzi ya matuta. Na matuta hayana mwenyewe. Kilichotokea kimetokea na sisi tumekubali kama labda wana Yanga na tumekubalia kwa sababu lakini performance ya wachezaji wetu tumeiona, timu yetu pamoja pia. Kwa hiyo hakuna mchezo mwepesi, sisi tunajipanga kulingana na mchezo unaofuata huo na Al_Merkhei, japokuwa tumepata matokeo mazuri ugenini na sasa tunarudi nyumbani, tunahitaji matokeo mazuri zaidi. Ila sasa ndio hivyo, tukizidi kupata matokeo wenzetu wanazidi kutubeza. Walisema kwenye shirikisho hivyo hivyo, timu tulizokutana nazo ni changamoto zake nyepesi nyepesi, hatimaye bingwa wa kwetu na bingwa wa upande wao.
Na wanasema mechi ya kwanza kule ina maana kucheza muda mrefu kutokana na kwao pia kwa kuna vita kule, ndio maana labda mkapata yani mkapata kitonga tu yani goli mbili zile.
Hii ni ubora wa timu kwa sababu yeye sehemu anaweka kambi sio sehemu ya nani, kwa sababu ni timu yenye hela ambayo inajitambua na inajua utamu wa mashindano haya. Kwa wao wanajiandaa, hawana ligi lakini wanajiandaa zaidi kimataifa. Kwa hiyo kimataifa ndio hicho, wamekutana na timu bora zaidi na ndio kama unaona kichwa kuta Al Ahly wanachukulia kwamba mashindano ya shirikisho ni mepesi, lakini bingwa wa pamoja katoka shirikisho, Al Ahly bingwa wa klabu bingwa kapigwa na bingwa wa shirikisho. Kwa hiyo sisi hapa kulingana na ubora wetu utaona timu pinzani nyepesi, lakini ukikutana nayo wewe itakusumbua sana. Kwa hiyo Yanga ni bora na mchezo mgumu, lakini kwa ubora wetu naamini tutafanya vizuri kama tulivyofanya vizuri mechi ya kwanza.
Vipi sasa Young Africans wewe unaiona kimataifa katika nafasi gani?
Kimataifa Yanga imekuja kujipambanua kama mlivyoona shirikisho imetokea la kutokea. Kwa hiyo Yanga imekuja kujipambanua katika mashindano ya kimataifa, na sio kimataifa tu, hata ligi Yanga imejipambanua na mmesikia katika viwango kama Yanga iko eneo gani. Kwa hiyo Yanga imekuja kujipambanua. Kwa hiyo mashindano ni magumu, lakini pamoja na hayo sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo jambo letu tutalipataje kama tujajipanga? Lazima tujipange, na tuna usiku ya uongozi wetu umejipanga vizuri. Na sisi hatuna tunacholipwa mashabiki. Sisi kulipwa kwetu ni furaha. Na timu inapofanya vizuri na furahi. Sasa tujai kukasirika nini, tunaibezaje timu yetu? Kwa hiyo tuko pamoja na viongozi wetu na wengine pia.
Sawa, tukimalizia pengine ukipewa dakika chache umuelezee moja kati ya striker ambao inaonekana kama Miguel Gamondi amekuwa kama akimwamini katika sehemu ya ushambuliaji kwenda Kusumbua mabeki wa timu pinzani na huyu ni Clement Mzize. Wewe kwako wewe ukipewa dakika chache umzungumzie, na kwa sababu ametoka kufunga goli moja katika mechi kule Kigali Rwanda.
Kwa kweli Clement Mzize
Sababu kuna mwenzako amesema yeye hajamuelewa mpaka sasa hivi Mzize.
Mimi namuelewa kwa sababu ni matunda ambayo yanatokana na B. Kwa hiyo B kwenda kukamata nafasi ile anayoaminiwa na kocha. Mimi kwanza nimempongeza sana Clement Mzize. Naamini kwamba tukisema swala la kuvaa viatu, huwezi kuvaa viatu moja kwa moja ukiingia ukavaa viatu. Kwa sababu kwanza tumemtoa katika yani hali ya chini, yani senior team, yani B. Kwa hiyo ameaminiwa na kocha kumuona maumbile na mchezo wake na nidhamu yake, amemwamini na kumpa nafasi. Kwa hiyo mimi pia nitamwamini zaidi kwa sababu lile ni zao linalotoka na senior team, na pia sio Yanga Afrika tu, hata timu ya taifa wakimpa nafasi na kocha akimwamini, basi na mimi namwamini kwa sababu ile ni benchi la ufundi na limeangalia kila kigezo, kila kipimo, amemwona huyo ana fit, basi na mimi namsupport pia kwa sababu haijawahi kuniangusha kama kocha.
Vipi sasa unazungumziaje pia Burkina Faso ambaye pia mnaenda na kauli ya Aziz Ki Day, mlitoka na Maxi Day, sasa hivi mnakwenda na Aziz Ki Day. Pengine hii hamasa wewe kwako umeipokeaje?
Mimi kama kawaida yangu sijawahi kumbeza mchezaji, na pia ana jambo lake na mimi nitamsupport kama vile anavyonipa furaha akiwa uwanjani.
Kwa
Aziz Ki sio mchezaji mdogo, kila sekta ana fiti. Kwa hiyo kama ndo birthday yake basi, kama alifungua Max Nzengeli akafunga Max Nzengeli, kwa sababu akafungua na goli la kwanza akafunga na goli la mwisho. Na Aziz Ki pia hata akipata moja basi tutamsupport zaidi kwa sababu ana uwezo na ana uwezo kumaliza mechi na kuiamua mechi pia ana uwezo huo. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapa support zaidi. Tuko pamoja na sisi tutakuwa nao na pamoja na Burkina Faso mzee wa Ouagadougou, tuko pamoja naye sana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja, nashukuru.
Bana, huyo pia ni shabiki mwingine wa Young Africans. Tukizidi kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuelekea mechi ya tarehe 30 pale Azam Complex. Nafikiri umeweza kumsikia ameweza kufunguka mengi zaidi, lakini
Mpya Yanga mpya, Mikakati yetu ndio hiyo hii, Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi.
Mabadiliko kwa kasi. Mabadiliko kwa kasi.
Kwa maana tunazungumzia hivyo, kwa maana kila siku Yanga inasajili wachezaji wanakuja wapya na Yanga inakuwa ni mpya. Kwa hiyo ndio maana tunasema Yanga mpya, mabadiliko Yanga mpya, sisi ndio Yanga.
Kwa kasi.